Moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo kwenye so moja, wadada wengi kwenye video zako, bila shaka hata hizi comments umewahi kuziona, wanauliza Hakika umeoa? Ungekutana nao sasa hivi ungewajibuje?
Nikikutana nao wapi sasa? Nikikutana nao wapi?
Okay, assume sasa mimi ndo audience wako wa Instagram. Ni Kenny, lakini nasema kama mdada, ila mimi ni Kenny. Kwa hiyo nikuulize, Hakika umeoa? Ehe.
Hapana, sijaoa bado. Bado najitunza, najitunza.
Hujaoa bado? Bado?
Bado najitunza.
Unajitunza kwa namna gani?
Bado najitunza, sijaoa bado. Bado sijaoa. Nipo tu, nina shughuli nyingi za kufanya. Lakini nimeshawahi kuwa kwenye mahusiano huko sana sana. Nikaona sasa nasuasua kwenye kufanya vitu vya msingi, nikasema kwa nini nisifanye sana nifanye vitu vya msingi. Unajua vijana wengi wa saizi kuna kitu wanachanganya. Sasa oh, mapenzi yamenipiga, yashanipiga, sina budi nielewe. Hapana, wanachanganya. Kumbe inabidi ufanye kazi afu ndo ujiingize kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi sasa.
Sasa wao wanajiingiza kwenye mapenzi ndo wanakuja kufanya Sasa hayo mambo ukishabebanisha hivi lazima itakuletea shida.
Kazi.
So mimi niliamua kufanya kazi kwanza, japo nishajichanganya huko nyuma, nichezea chezea maisha, lakini niliamua sasa kusema okay, madam sijafa, niko na fursa nyingine, naweza nikafanya vitu vya msingi. Mimi nilivyoamua kuachana nayo mambo, ndo nilipofanikiwa kujenga hizo shule, nilifanikiwa kufanya hivyo vitu vingi, many of things. Lakini unajua ukiingia kwenye mahusiano, mahusiano yanachukua muda mwingi sana. Kama kweli umeamua kumpenda mtu kwa dhati, utahitaji muda wa kutoka out, utahitaji yani vitu vingi. Kuna ukorofi mwingi huko huko, kuna muda wa kununiana. Hasa hivyo vitu kama vitakuwa unahitaji ujihusishe navyo sana, unaweza ukakuta vitu vingine vya msingi.
Hakika unaonekana unaogopa sana mapenzi. Umewahi pigwa kibuti?
Mara nyingi yani nimeachika, yani nimeachika mpaka sio vizuri kuachika huko. Yeah. Mimi mara ya mwisho nimedeti na mtu miezi mpaka misita. Mi sina taarifa, kumbe yeye alishaniacha muda mrefu. Alishaniacha muda mrefu.
Labda
Nakuja kushituka hivi sasa, kumbe nishaachikaga muda mrefu.
yani wewe umeachika miezi 6 iliyopita afu hujui.
Sina taarifa, hakuniambia chochote.
Lakini kwenye moja kati ya clip zako unagoma kutuma vocha kwa mtoto mkali. Labda ulikuwa una mkono wa belika sana ndio maana akaona, we ya nini sasa?
Amna. Mi nimehonga sana, nimehonga. I remember kuko na mtu mmoja hivi nilimkuta ako na plot land, ako na nini? Kiwanja.
Kiwanja.
Nikamsaidia mpaka akajenga kabisa. Na mimi nilikuwa siko hata na nyumba moja. Nilivyomsaidia akajenga, alivyomaliza tu kujenga akamchukua mtu wake, wakaingia hapo wakaanza kuishi. Kwa hiyo basi nikabaki tu at the corner crying.
Lakini vibomu umepigwa sana. Hakika nitumie 30,000, nitumie 40,000.
Ami vocha situmagi 30,000. Unamuunga tu mtu vifurushi vya kutosha vocha na unaiba na namba za ndugu zake, na ndugu zake unawatumia vocha, sijui wachungaji zake unawatumia vocha wote wa fly.
Ila mkononi hivi au M-Pesa utume.
Unatoa keshi, unatoa yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona kwenye habari za mahusiano nafikiri nina tatizo hilo.
Sasa.
So ili nifanye mambo ya msingi, haya mambo inabidi niache, kwa sababu mimi nikiingia kupenda najua kupenda. Hey. Niwahi kumpenda mtu mpaka akasahau wazazi wake na
Haya bana, hakika DM yako sasa hivi umesema hapo kwamba we bado mdogo, haujaoa sasa hivi, bado kijana mdogo unajitunza. Lakini na hakika kabisa DM yako inakuwa na watu wanaingia ingia. Kwa siku wanakutaka mara ngapi?
DM yangu naingia mimi tu, hakuna mtu mwingine anayeingia.
Au sio?
Labda unamaanisha watu wanaonitumia mimi message au wapo message unatumiwa tu, lakini mimi muda mwingi DM sifuatilii sana.
Wanaokutumia wewe message DM. SMS ya mwisho ya mdada ambayo ulitumiwa DM ilikuwa ina ujumbe gani?
Mimi sisomi, yani nilisha lock pale kwamba mtu anayenitumia message zinakuwa huko mpaka request. Kwa hiyo zinakuwa huko mpaka nipitie muda, nikipata muda huwa napitia pitia. Lakini nikishaona unatumiwa makopa kopa, sijui nakupenda, sijui kimeenda. Hasa mimi nishakuwa nimekubu kwenye hivyo vitu. Nimesha date sana kwa saizi sidhani kama mtu ataniletea neno nakupenda nikaona ni kitu cha kawaida na cha ajabu. Naona kawaida tu. Ukisema wewe nakupenda, unajua nikikuona na mzula wako na babaika sana. Mimi naona kawaida tu.
Hata ushtuki.
Sishtuki, mbona nimedate sana huko nyuma.